Karibu mpenzi mtazamaji katika majadiliano yetu ya leo. Hivi leo nimekuletea mgeni ambaye tutazungumza naye hali ya sasa nchini Ethiopia na masuala mbalimbali. Na mimi naitwa Naima Idris na nakusihi uambatane nasi hadi tamati. Karibu mgeni wetu, tafadhali jitambulishe kwa wafuasi wetu.
Asanti. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jina langu naitwa Ntirenganya Ibrahimu. Mimi ni mgeni katika nchi ya Ethiopia, lakini nimeishi hapa zaidi ya miaka 10. Naishi Addis Ababa na Benishangul Gumzi. Yani mimi ni kama Mwethiopia. Asanti kunikaribisha kwenye studio za OBN.
Maandamano ya kuunga mkono jeshi la kitaifa la ulinzi la Ethiopia na kulaani kundi la kigaidi la TPLF na washirika wake yameendelea katika mji ya majimbo kadhaa ya kikanda. Kwa hivyo, wakazi wa jiji la Hararge na viunga vyake, kanda ya magharibi ya Showa ikijumuisha mji wa Ambo na ukanda wa Guji Magharibi wa jimbo la Oromia, pamoja na mji ya Arba Minch na Warabe ya mataifa ya kusini, mataifa na mkoa wa watu na Asosa wa Benishangul Gumuz, mataifa ya kanda yamefanya maandamano. Mkazi huyo alishutumu vikali vikundi vya kigaidi vya TPLF na Shani kwa vitendo vyao viovu ambavyo vimekuwa vikipanga kusambaratisha Ethiopia. Mtazamo wa Bwana Ibrahim kuhusu maandamano ya kuunga mkono Waziri Mkuu Dr. Abiy Ahmed, jeshi la ulinzi na kulaani vitendo viovu vya kundi la kigaidi la TPLF ni kama ifuatayo.
Kuhusu mtizamo wangu wa kuhusu maandamano ya kumuunga mkono waziri mkuu wa nchi hii ya Ethiopia na walinzi wa nchi hii ni jambo nzuri sana, jambo la muhimu, kwa sababu sio kumuunga mkono Abiy Ahmed au jeshi au la ulinzi la nchi, ni bali yanawalazimu kwa sababu ni nchi yao, na kila mwananchi ana jukumu la kuchangia kila mchango wote uwezekanayo kuhusu nchi yake. Seuze wakati huyu, wakati mgumu, kumetokea yani hali sio ya kawaida ambayo nchi hii ilikuwa na usalama siku nyingi wa kudumu. Sasa inatokea wakati haina usalama, lazima wawe ndio kipaumbele katika kuchangia jambo lolote ambayo linaweza likarudisha usalama, kwa sababu hawawezi wakafanyikisha kitu chochote isipokuwa pako usalama.
Waandamanaji hao pia wametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kujiepusha na vitendo vya uharibifu vinavyozidisha hali hiyo. Pia wameelezea kusikitishwa na jumuiya ya kimataifa kwa kutochukua hatua stahiki dhidi ya vitendo vya kikatili vya kigaidi la TPLF, kwani linafanya ukatili wa wakazi, ukatili wa wazi kwa Waethiopia wasio na hatia, hakiwemo muuaji, ubakaji na uharibifu wa mali miongoni mwa mambo mengine. Maoni ya Bwana Ibrahim juu ya mchango ya Waethiopia kuwa kusaidia vikosi vya jeshi na wito kwa Waethiopia wote kushirikiana ili kuwakomesha wahalifu hao. Na alisema
Kama gisi nilivyosema kwenye swala ambalo umeniuliza, wananchi wana jukumu kubwa la mchango mkubwa katika ulinzi wa nchi, kwa sababu hata vikosi vinavyolinda nchi kwanza wao asili yao ni wananchi, ambayo wananchi wao wanaitokea ndani ya wananchi ambao wamejikubalisha kufanya kazi ambayo iliyokuwa kubwa sana kuliko wengine. Sasa ya walazimu wale wale wakiwa ni wanajeshi wawe na ushirikiano wa karibu sana na wananchi, Hapo hapo ndio kazi itatendeka vizuri na itakuwa inapatikana na tija. Hawawezi kuwa walinzi ambayo wanaitwa ni wanajeshi, hawana ushirikiano pamoja na wananchi, ili hawawezi wakafanya jambo lolote, hawatufanyikisha. Ni watu, yani inahitajia wananchi pamoja na walinzi wa nchi ambayo ni wanajeshi wawe kitu kimoja, ndio wanaweza wakafanya jambo likawa lina manufaa.
Asante sana. Una wito kwa Waethiopia wote kushirikiana ili kuwakomesha wahalifu wao?
Hilo ni jambo ambayo si ombi, bali linawalazimu wananchi wote wa Ethiopia kushirikiana, kwa sababu wataposhirikiana ndiyo ambayo watafaulu na lengo lao na watarudisha usalama wa nchi, hali irudie kama gisi ilivyokuwa kawaida. Wanaposhirikiana ndiyo mambo yatakuwa mazuri na watatoka katika hali hii isiyokuwa ya kawaida. Unaposema wananchi jukumu lao, kuna jambo ambayo mimi ninalotaka ili tuelewe vizuri. Unaposema nchi, ili uwe nchi kunahitajika mambo matatu ambayo ni makubwa. Kwanza, nchi maana yake ni ardhi, yaani nchi ni sehemu au eneo linafasi linaanzia na linamalizikia. Na hiyo nchi haiwezi kuitwa nchi kamwe mpaka iwemo wananchi na wawe na viongozi. Maanake nchi sehemu ambayo inafasi inaanzia na inaishia. Pili, iwemo ndani wananchi. Tatu, iwe viongozi. Haiwezi kuwa nchi ikaitwa nchi fulani au taifa fulani haina hivyo vitu vitatu. Sasa hivyo vitu vitatu vinahitajika viende sambamba. Hakuna nchi bila wananchi na hakuna wananchi bila viongozi. Na viongozi kama hawako na ushirikiano mzuri pamoja na wananchi, hawawezi wakaidumu, hawawezi wakaimudu nchi vizuri. Inawalazimu wananchi wawe wawaheshimu viongozi wao, kwa sababu ndio watafaulu na ndio watafanya mambo ambayo yatapatikana na natija. Inawalazimu wananchi wawe wachangie katika mchangio ambayo kiwango kikubwa, kwa sababu ni nchi ni ya kwao na inawanufaisha wao wenyewe. Hilo sio jambo ambayo la kupendekeza, bali ni jambo ambayo la kusisitiza na ni muhimu na ni jambo ambayo ni wajibu kwao, sio jambo la ombi.
Kweli kabisa. Kwa nini kundi la kigaidi kinafanya vitendo viovu usiku na mchana kudhoofisha watu na kuvuruga mchakato wa amani nchini?
Hufanya hivyo kwa sababu huenda kivyao wana lengo lao la kusema kama sisi tutapofanya mambo hayo italazimika sisi ionekane kama sisi tupo, ama yale ambayo tunaikusudia sisi huenda tunaweza kuyapata kwa kutumia njia kama hizo. Lakini yawalazimu watu ambayo wanaifanyia uhalifu, wanafanya vitendo vibaya, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akawasapoti wala akawaunga mkono. Inamlazimu kwa sababu kama na wenyewe wanadai ya kwamba ni wana wa nchi hii, ya walazimu na wenyewe watoe usalama katika nchi na wawape usalama wananchi, ndiyo itakuwa ni njia nzuri kwao. Lakini ikiwa watawapokonya, wawapore, wawafanyie vibaya, haiwezekani kamwe kuwa wanatenda haki ya wananchi au haki ya nchi. Wana jukumu Ambayo ni jukumu ambayo kama gisi nilivyosema inawalazimu kama wanataka usalama na amani, inawalazimu wawe sambamba na vikosi vya ulinzi wa nchi, kwa sababu ndiyo watapata utulivu na amani katika nchi. Kama wakiwa wametofautiana hawatafaulu kitu chochote, ya walazimu wawe kitu kimoja.
Vyombo vya habari vya kimataifa vya Magharibi kama vile BBC na CNN vimekuwa vikisambaza habari za uongo kuhusu Ethiopia. Kwa mfano, CNN iliripoti wiki iliyopita kwamba kundi la kigaidi la TPLF limezunguka mji mkuu wa Finfinne ili kuleta hofu miongoni mwa wakazi, ikiwa ni pamoja na wanachama wa jumuiya ya kimataifa wanaoishi katika mji huo. Raia wa Ethiopia wameelezea kusikitishwa kwao na ripoti hizo, kwani ni za uongo kabisa na zinalenga kuyumbisha nchi. Bwana Ibrahim asema ripoti za baadhi ya vyombo vya habari vya Magharibi ikiwa ni pamoja na CNN na BBC kuhusiana na hali ya Ethiopia zimejaa uongo na hazipo mashinani. Bwana Ibrahim asema kuwa alikasirishwa sana na ripoti ya CNN siku chache zilizopita kwamba vikosi vya waasi vimefika viunga vya Finfinne. Vyombo vyote vya habari vya Magharibi kwani kwa bahati mbaya vinasambaza uongo kwa ulimwengu. Watu wa ulimwengu wanapaswa kupata habari za ukweli, ni haki yao kujua ukweli. Ameelezea kuwa mamia ya maelfu wameyakimbia makazi yao kutokana na uvamizi wa kundi la kigaidi la TPLF katika maeneo ya Amhara na Afar. Jumuiya ya kimataifa ikiwa ni pamoja na Waethiopia wanaoishi nje ya Ethiopia hawapaswi kupotoshwa na kampeni ya upotoshaji inayofanywa na baadhi ya vyombo vya habari vya kimataifa kama vile CNN na BBC. Mtazamo wa Bwana Ibrahim juu ya vyombo vya habari vya kigeni na serikali ya Magharibi kuhusu habari potofu ni kama ifuatayo.
Kama gisi unavyosema, sisi ambayo tunaishi katika sehemu hii katika mji mkuu wa Ethiopia, sisi kuna siku zimepita au kila siku au kila saa katika taarifa za habari za idhaa za kimagharibi wanatoa habari, na hizo habari sisi ambayo tunaishi hapa tunaona ziko tofauti sana. Hutoa habari wanasema watu wa Addis Ababa hawatembei, yani wako katika hali ambayo ni ngumu, na hilo jambo ni jambo la uongo kabisa. Kila mtu yoyote akitaka kujua habari atajua ukweli. Maana hapa tunaishi ni Addis Ababa ambayo kuna maikazi makuu ya Umoja wa Afrika. Kila nchi ina balozi wao ambaye anaiwakilisha nchi yake. Na kama habari sisi ambayo tunaisema si habari za ukweli, wanaweza wakauliza kupitia ubalozeni wao, wakauliza habari gani ambaye inaijiri hapa. Hapa ndio mtajua kama sisi tunasema ukweli au wao ni waongo. Inawalazimu, si vyema sana watu kusikia habari kupitia vyombo vya kimagharibi wakazichukua kama ni habari za ukweli. Hizo habari ni habari za uongo mkubwa na ni wazushi, na imefika wakati sisi wa Afrika tujue ukweli, tujue kama watu wa kimagharibi hawatupendi wala watukusudii mambo mazuri. Yani wenyewe huwa hufurahia tukipatwa na misiba na mambo mabaya kwetu, kwa sababu ndio watanufaika kwao. Mimi sioni faida gani wanayo kueleza habari za uongo na ili hali ukweli unajulikana. Sisi watu wanajua kama kuna idhaa za habari ambayo idhaa kubwa kubwa kama CNN, BBC ni idhaa kubwa kubwa ambaye watu hapo walikuwa wanajua wanaweza kuzitafuta kwa habari za ukweli, kumbe habari zao wazushi, wanasema habari zisio za kweli, kumbe. Na utaona utastaajabu sana Huwa wanajiweka mbele ya kusema ya kwamba wanakuja katika nchi zetu ili watufundishe utangazaji wa habari ulio bora, yani tutoe habari zilio bora. Kumbe habari ambayo wanazozitoa bora sisi tumeziona, lakini ni habari za uzushi zisiokuwa za kweli. Na kusihini na kunasihini ndugu zetu wa Afrika, kweli habari ambayo walizitoa walizokuwa wanazitoa ni habari za upotovu, si hatujui ni zina lengo gani, lakini lengo lao kama jinsi nilivyosema, huwa hawatupendei mazuri, wanatupendea ni mambo mabaya. Lakini ukweli wa mambo, sisi hapa Addis Ababa alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko shwari, soko zinalema, yani misikiti tunasali ndani ya misikiti, kanisa wanaabudu, mambo kabisa, soko, duka, kila kitu ni shwari. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunatarajia kwamba hata hali katika fasi nyingine itarudia kwa usalama.
Asante sana. Msaada wa serikali ya magharibi haswa Marekani, uingiliaji yake kati ya nchi ni nini?
Umezungumza kuhusu miswada ambayo tunaipewa na nchi za magharibi, hususu Marekani na nchi za kimagharibi za Kiulaya. Ni kweli kuna nchi nyingi sana ambayo zinapata miswada hiyo, lakini sijui watatupa misaada mpaka lini. Yatulazimu kujipanga sisi wa Afrika mpaka na sisi tufikie kunapo jinsi ambayo tunaweza kuishi bila misaada ama bila deni, kwa sababu mtu anapokuwa anapewa msaada, yani msaada upewa mtu maskini, mtu mwenye hajiwezi.
Ndio.
Sasa miaka yote sisi ni watu madhalili, ni watu tusiojiweza, kusaidizwa, kupewa, ni jambo ambayo linatia fedhehe. Mtu kweli anaweza kuwa hana uwezo akasaidizwa, lakini kusaidizwa mwaka mmoja, miaka 10, miaka 50, miaka 100, si tungali tunasaidizwa. Ile jambo kweli kivyangu ilikuwa inahitajia sisi tuna rasilimali, tuna mambo ambayo tunaweza kuendesha sisi wenyewe bila kutegemea watu wa magharibi na watu wa Marekani. Na zile wanavyoziita kama ni miswada au ni madeni, wanavita hivyo, lakini si kweli. Wanatupea, hawatupe hiyo miswada kwa sababu ya kutupenda, wanatupatia kwa sababu tuendelee, sisi ni watu madhalili, na kama wakitupatia kama ni mkopo ambayo wanaitupea, anaweza kukupa mkopo wa milioni 10 na anatarajia ya kwamba utamrejeshea milioni zingine 10 bila misaada ama bila deni, kwa sababu mtu anapokuwa anapewa msaada, yani msaada upewa mtu maskini, mtu mwenye hajiwezi.
Ndio.
Sasa miaka yote sisi ni watu madhalili, ni watu tusiojiweza, kusaidizwa, kupewa, ni jambo ambayo linatia fedhehe. Mtu kweli anaweza kuwa hana uwezo akasaidizwa, lakini kusaidizwa mwaka mmoja, miaka 10, miaka 50, miaka 100, si tungali tunasaidizwa. Ile jambo kweli kivyangu ilikuwa inahitajia sisi tuna rasilimali, tuna mambo ambayo tunaweza kuendesha sisi wenyewe bila kutegemea watu wa magharibi na watu wa Marekani. Na zile wanavyoziita kama ni miswada au ni madeni, wanavita hivyo, lakini si kweli. Wanatupea, hawatupe hiyo miswada kwa sababu ya kutupenda, wanatupatia kwa sababu tuendelee, sisi ni watu madhalili, na kama wakitupatia kama ni Mkopo ambayo wanaitupea, anaweza kukupa mkopo wa milioni 10 na anatarajia ya kwamba utamrejeshea milioni zingine 10. Na la ajabu, katika milioni 10 anayekupea mkopo, anakushurutisha ya kwamba wanakuja watu kutoka kwao wamezifata, yani waje waone, wawaambie mtazitumikishaje. Dharau ulioje! Sisi ndio tunapewa yani mkopo, sisi ndio tunajua kitu tunahitajia, wenyewe wanazisindikiza aje na watuoneshe tutazitumikishaje. Hiyo kadharau kabisa ilikuwa. Kama kuna uwezekano, na wasihi, naomba viongozi wetu wa Afrika waikae hilo jambo, walitafutie suluhisho hizo mikopo na misaada yao. Hatuhitaji sana yani tu wafanye watafute gisi ya kujimudu, tujimudu sisi wenyewe. Hiyo mikopo yao na misaada yao mara nyingi huwa wanatupatia misaada ambayo tusiokusudia. Tunaweza tukawaomba watutengenezee hospitali ambayo kabisa nzuri, ambayo hatutakuwa tunajitibishia fasi mbali, tujitibishie katika nchi yetu. Hawawezi wakatupatia hiyo hospitali, yani watatupatia kitu kingine ambayo tusiohitajia. Hilo mtu kama ana khiari kukusaidiza, kama anaona anaweza kukusaidiza ana khiari, na kama amekukatalia, kama hatakusaidiza, mimi sioni kuna mgogoro gani au shari gani. Amna, mimi kivyangu, kama wanaona hatustahili kusaidizwa, iko njia nyingine hata sisi tutajisaidiza, tutajimudu. Hapo Amerika wakati inavyosema inatoa sheria na inasisitiza sana Ethiopia, wewe fanya hivi, kama hutofanya hivi itakuwevo, tutakukatia miswada, tutafanya hivi, tutafanya hivyo. Lengo lao ni hili. Lengo lao inakuwa kwa sababu inajua ya kwamba Ethiopia ni nchi ambayo iko huru na ni nchi ambayo inaweza ikajiamlia jambo lao bila kumshauri yeyote na bila kuomba jambo. Mfano hivi kama watu wakiwa uhuru, kama wanajua kama Ethiopia ni watu uhuru, na wakati wataweza kuamua jambo lao bila kuomba ushauri, hilo jambo Amerika haiwezi ikalifurahia. Kwa sababu gani? Huwa wao makusudio yao ni sisi tufanye mambo ambayo wenyewe wanaitaka. Kama sisi tukiwa mfano tunahitajia gari ambayo sisi tunaona sisi wa Ethiopia tunahitajia gari ya kutoka hapa tunaelekea kule Benishangul Gumuz bila matatizo. Wenyewe wanataka msitembee kwenye gari, muende kwenye pikipiki. Sasa wanapokuwa wanaona sisi tunakusudia kufanya yale ambayo yanatustahili sisi, wanaona hawa watu iko siku itafikia wakati tunaweza tusiwahitaji. Sasa hilo lazima walifanye hivi, wanachochea na wanaambia watu wao, wanaonesha kama Ethiopia haistahili, imepoteza mwelekeo. Jambo hilo sio jambo nzuri, sio jambo nzuri. Mfano kiuhakika ulimwengu gisi unavyokuwa leo, ulimwengu uko una maendeleo, kuna majengo mengi, kuna viwanda vingi, na hivyo viwanda haviwezi kuwepo bila mfano kama vile umeme. Viwanda vingi sana vinatumikisha umeme.
Ndio.
Sasa umeme ambayo tulikuwa tukitumikisha miaka iliyopita leo hautoshi, kwa sababu majengo yamekuwa mengi na sehemu zimekuwa nyingi sana. Sa wakati majengo yamekuwa mengi na kila watu Maisha ya leo kila mtu anahitajia umeme.
Anahitajia, ndio.
Wakati sisi tutafanya mipango yetu ili tumalize matatizo yao kama gisi wanavyomaliza matatizo yao kivyao. Sasa wenyewe hawawezi wakafurahia kwa sababu lengo lao wenyewe hawataki tuishi kama gisi wenyewe wanavyoishi. Wanataka kila siku tuwe watu madhalili. Ndio maana sasa hapo wewe ukiwa umefanya plani au umefanya program ambayo utakayofanya mambo yao mazuri, hawawezi wakafurahia. Lazima pawe maneno na msukumo ambayo hauna amani. Lakini ukweli wa mambo, ukweli alhamdulillah, hivi wa Afrika hatuko kama vile mbele gisi ilivyokuwa, lakini hivi tulishaelewa nani mpenzi wetu, nani asiyokuwa mpenzi wetu. Hilo ni jambo la kawaida. Hizo tu ni changamoto ambayo zinakuja zinajitokea, na changamoto kwenye binadamu lazima zitokee hizo tu.
Wajibu wa Jumuiya ya Afrika kwa kushirikiana na serikali ya Ethiopia kuirejesha nchi katika njia sahihi ya amani na utulivu, vile vile kupinga uingiliaji wa kigeni katika masuala ya ndani ya Ethiopia.
Hilo jambo lazima liwepo, na ndiyo ukweli wa mambo. Tutajua kama Afrika tuko na viongozi ama kweli ni watu ambayo wana ubinafsi au kila mtu ana mtizamo wake, kwa sababu leo Ethiopia tuko katika matatizo, na ndiyo muungano wa Afrika ambao wanatumikia, ndio maikazi ya muungano wa Umoja wa Afrika. Itakuwa kivyangu, itakuwa ni fedheha kubwa sana
Ndio.
tokeo kama hili ambalo linatokea kunako nchi ya Ethiopia, tena kwenye maikazi yani ya Jumuiya wa Afrika, yani hapa Addis Ababa ndiyo maikazi ya Waafrika wote kwa ujumla, ndiyo kwao. Ethiopia ndiyo mama wa Afrika. Itakuwa fedheha kubwa mgogoro huyu utokee mpaka washinde wote wa Afrika, ikisha mpaka waende wahitajie nguvu kutoka nje. Hiyo ni fedheha kubwa. Mimi nawaomba sana watumie nguvu yoyote ambayo wanaiweza na uwezo wao wote, kwa sababu huyu mgogoro wautatue kama wao wa Afrika, na ndiyo itawapatia heshima ya kuwa kabisa ni viongozi ambayo wanafaa, wanastahili na wanaikusudia Afrika mazuri.
Waziri Mkuu Abiy Ahmed alipokuwa waziri mkuu mwezi wa Aprili mwaka wa 2018 aliweka wazi kwamba alitaka kuanzisha tena mazungumzo ya amani na Eritrea kwa ushirikiano wa karibu na Isaias Afwerki, rais wa Eritrea. Abiy Ahmed alitayarisha haraka kanuni za makubaliano ya amani ili kumaliza mkwamo mrefu wa hakuna amani hakuna vita kati ya nchi hizo mbili. Kanuni hizi zimewekwa katika matamko ambayo Waziri Mkuu Abiy Ahmed na Rais Afwerki walitia saini huko Asmara na Jeddah Julai na Septemba mwaka jana. Msingi muhimu wa mafanikio hayo yalikuwa nia ya Abiy Ahmed bila masharti kukabili uamuzi wa usuluhishi wa Tume ya Mipaka ya Kimataifa mwaka wa 2002. Amani haitokani na matendo ya chama kimoja pekee. Wakati Waziri Mkuu Abiy Ahmed aliponyosha mkono wake, Rais Afwerki aliushika na kusaidia kurasimisha mchakato wa amani kati ya nchi hizo mbili. Kamati ya Nobel ya Norway inatumaini makubaliano ya amani yatasaidia kuleta mabadiliko chanya kwa wakazi wote wa Ethiopia na Eritrea. Nchini Ethiopia, hata kama kazi nyingi itasalia, Abiy Ahmed ameanzisha mageuzi muhimu ambayo yanawapa wananchi wengi matumaini ya maisha bora na mustakabali mwema. Alitumia siku zake 100 za kwanza Kama waziri mkuu kuondoa hali ya hatari ya nchi, kutoa msamaha rushwa, kuwafukuza kazi viongozi wa kijeshi na kiraia ambao walishukiwa kwa rushwa na kuongeza kwa kiasi kikubwa ushawishi wa wanawake katika maisha ya kisiasa na kijamii ya Ethiopia. Pia ameahidi kula mzozo huu nchini Sudan, utawala wa kijeshi na upinzani wamerejea kwenye meza ya mazungumzo. Mnamo tarehe 17 Agosti walitoa rasimu ya pamoja ya katiba mpya iliyokusudiwa kupata mpito wa amani kwa utawala wa kiraia nchini. Waziri Mkuu Abiy Ahmed alichukua jukumu muhimu katika mchakato uliopelekea makubaliano hayo. Bwana Ibrahim anaongea zaidi mabadiliko gani yaliyofanyika chini ya uongozi wa Waziri Mkuu Dr. Abiy Ahmed katika miaka mitatu iliyopita, na alisema
Kivyangu, Mheshimiwa Waziri Mkuu Abiy Ahmed alipokuwa ameingia kwenye utawala, alifanya mabadiliko yaliyo makubwa sana katika nchi hii.
Ndio.
Sio mimi ambayo nitakayeeleza, bali na wale ambayo leo ambayo wametofautiana, leo wanaona kama kuna mambo ambayo wametofautiana kwao kwa sababu ya maslahi yao, wanajua vizuri mabadiliko ambayo aliyoyafanya.
Ndio.
Ndio waliotangulia kumpatia tunzo la Nobel. Maanake walimpatia tunzo ambayo yeye ni kiongozi teule katika hii nchi ambayo kwa muda mdogo aliwaunga watu ambayo walikuwa wametofautiana, wakampatia tunzo, na wenyewe wanakubali kama amefanya mabadiliko makubwa.
Ndio.
Mheshimiwa ni mtu ambayo anataka kila jirani ambayo wa Ethiopia au na uhusiano mzuri. Kuna nchi ambayo ya kigeni ilikuwa ni miaka mingi kadhaa haina uhusiano na nchi ya Ethiopia, nchi ya Eritrea.
Eritrea, ndio.
Hivi wako na uhusiano mzuri.
Ndio.
Kuna nchi nyingine jirani Somalia walikuwa na mgogoro mkubwa, wako na uhusiano mzuri. Kuna nchi ya Kenya ambayo walikuwa wana uhusiano wa kidiplomasia lakini sio uhusiano wa ukaribu, na nchi ya Kenya wako na uhusiano uko karibu kabisa.
Ndio.
Mimi kivyangu, katika muda aliochukua madaraka, mheshimiwa amefanya mambo makubwa. Kuna watu ambayo walikuwa wametofautiana na serikali ambayo ilikuwa aliwaleta ndani ya nchi wakawa kitu kimoja. Mimi kivyangu kabisa, mheshimiwa amefanya mambo mengi sana katika wakati mdogo sana. Mimi mengi sana ambayo ninaweza kusema, lakini haiwezi kupatia muda.
itakapokamilika bwawa kuu la ufufu la Ethiopia litakuwa kituo kikubwa zaidi cha kuzalisha umeme kwa maji barani Afrika. Utafiti mpya unatoa mwanga juu ya matokeo kwa nchi za pwani. Bwawa la GERD la Ethiopia litaruhusu zaidi ya Waethiopia milioni 65 kupata umeme. Wengi wanakadiria kuwa itagharimu hadi dola bilioni 5 kwa kutumia mitambo miwili mikubwa. Bwawa hilo litaleta nishati yenye thamani ya zaidi ya megawati 6,450 nchini. Bwawa la GERD la Ethiopia ni sehemu muhimu ya mkakati wa maendeleo ya kiuchumi na kisiasa ya Ethiopia. Linatarajiwa kuwa itatoa umeme unaohitajika sana kwa maendeleo ya viwanda na kuipa nchi udhibiti mkubwa wa mtiririko wa mto Nile. Bwawa hilo na wawa litatoa faida kubwa kwa Ethiopia, Misri na Sudan na kwa Afrika Mashariki. Misri kwa muda mrefu imekuwa ikishikilia umiliki mkubwa wa maji kutoka mto Nile na kuzuia Ethiopia kujenga bwawa. Misri inategemea mto Nile kwa pasenti 90 ya mahitaji yake ya maji. Bwana Ibrahim ameongea zaidi umuhimu wa bwawa la GERD kwa Waethiopia na Afrika Mashariki ni kama ifuatayo.
Umuhimu wa bwawa ambayo liko Nchini Ethiopia ambayo limeleta mgogoro mkubwa sana,
Ndio.
lina manufaa gani katika nchi ya Ethiopia pamoja na bara ya Afrika? Hilo swali ambayo unaniuliza limwe jibu. Lisingekuwa na umuhimu mkubwa halingeleta matatizo na mgogoro. Ukweli watu ambayo wako mbali katika nchi tofauti wasiojua, haswa haswa mgogoro mkubwa sana wa fitna ambayo iko ndani ya Ethiopia, chanzilizi China ni lile bwawa, ambao bwawa lile ambao wa Ethiopia wamelifanya kwa nguvu zao, kwa fedha zao wenyewe bila mswada wa kimagharibi na Kimarekani.
Ndio.
Na bwawa lile litawasababisha wa Ethiopia wajimudu zile fedha ambayo watu wa kimagharibi ambayo wanaziita kama ni mswada ama wanaziita kama ni mkopo. Miaka itakayekuja Ethiopia haitakuwa na shida ya zile fedha, kwa sababu zile fedha ambayo wanazowapa kwa ule mradi wa bwawa watakuwa wanazipata, hawatakuwa na mahitaji tena ya zile pesa. Sasa ndio maana leo sisi wa Afrika ndio Afrika mwenzie, adui mwa Afrika ni Afrika mwingine, kwa sababu wenyewe ni watu ambayo wajanja wanahukumu ulimwengu kidhulma. Hawatosema kiukweli, waseme bwana bawa, waseme kama vile Marekani ama imetoka nchi ya Kiulaya iseme hivi, Ethiopia tuliwakataza msijenge lile bwawa, kwa sababu wenyewe ni watu ambao wamejificha, lakini wana watu wengine ambayo wanawatumikia kazi zao. Utakutana wanaiambia Egypt, mgogoro uko kati ya Egypt na pamoja na Ethiopia, wanaiambia Egypt, unaona ile bwawa limejengwa kwenye mto wa Naili, tena mto wa Naili ndiyo ambayo mnaitumikisha kwa sababu ya kilimo, vitu kilimo. Sasa mtakosa maji. Sasa Egypt kwa sababu ina maslahi makubwa kwa Amerika, lazima hata kama hawalioni kama ni jambo likubwa, watalifanya kuwa kubwa kwa sababu wana maslahi fulani, lakini ukweli wa mambo hakuna matatizo yoyote. Sasa bwawa hilo utakutana litaleta migogoro, wanasema Egypt, wanasema Egypt, wanasema Egypt, lakini ukweli wa mambo sio Egypt. Ukweli wa mambo ni wale ambayo waliozoea sisi tuwe watumishi wao, tuwe watu madhalili, tuwe yani wametufanya kama sisi kama soko lao, wametufanya sisi ni shamba lao ambao wanakuja kuvuna kwao. Sasa bwawa lile lina maendeleo makubwa sana katika nchi ya Ethiopia, kwa sababu nchi ya Ethiopia ina majengo mapya na sehemu nyingi sana wamejenga majengo mengi sana. Kwanza kivyao watapata umeme ambayo unaiwastahili, na nchi za Afrika zitapata eko umeme. Sasa lazima itakuwa fitna. Kwa sababu gani? Bwawa hili liwe na nchi ya Kiafrika ambayo kuna nchi hata za Kiulaya hatuna, ili kweli itakuweje? Ndio maana utakutana kuna mgogoro, lakini manufaa makubwa yote Ethiopia itapata manufaa makubwa na Afrika kwa ujumla lazima watapata manufaa. Hilo nalikubali hilo.
Asante sana. Asante sana. Na mtazamaji wetu, tumekamilishia majadiliano yetu ya leo, na asante mgeni wetu kwa kuchukua muda wako na kuzungumza nasi. Na wewe mpenzi mtazamaji wetu, asanteni sana kwa kuambatana nasi hadi tamati, na hadi wakati mwingine, na kutakia mema. Asanteni.
Nashukuru na mimi kunikaribisha kwenye studio za OBM. Nashukuru sana, asante.
Asante sana.